Hivi wewe dada, umesimama barabarani, wewe umekuwa John Cena. Kwamba unanizuia mimi wewe, unaweza ukanizuia mimi eh?
Hapana kakaangu. Hapana kaka, nataka nikushuhudie matendo makuu ya Bwana Yesu.
Unasemaje wewe? We. Yeye ndio vibaka wa kike. Sasa mimi hapo ubaki mtu. Mimi niko free. Mimi pesa zangu wamemaliza mabameti huko. Nilikuwa nazitwanga na nazichapa. Wewe cha kufanya tu kama unanipenda. Mimi hapa nitakupa hela kesho yeye, ila tukubaliane mapema. Sawa, samahani. Samahani lakini samahani. Sorry for that. Sorry. Sorry for that. Sasa hebu niambie, wewe ulikuwa unasemaje mtoto mzuri?
Natamani umjue Mungu ili uondokane na hayo mateso uliyokuwa nayo. Yaani hivyo ulivyo huoni kama ni mateso kakaangu?
Wewe dada, hakuna mtu ambaye anakula raha kama mimi. Mimi naponda raha zaidi ya Obama, unajua yule yule wa Marekani. Mimi nakula pombe masaa 24. Samahani lakini wasamani, mtoto mzuri afu unaonekana kama mzungu. We ni mzungu eh? We dada ni mzungu?
Mimi sijajia hayo mambo. Nimekuja ili wewe uepukane na hayo mambo uliyokuwa nayo. Huoni hizo ni taabu kakaangu?
Nina shida gani mimi?
Natamani mumjue Mungu ili ubadilishwe. Mungu akubadilishe, akubadilishe historia yako iandikwe upya. Eh?
We dada, we. Kama makanisa, mimi nilikuwa paroko. Nilikuwa katika unayojua Anglikani, sijui Assemblies of God, sijui of Shetani, sijui nani hao wanasema hey, haleluya, hey, nini nani haleluya. Mimi yote nimepitia dangu, nikaona ni uwizi mtupu. Nilichofanya mimi nikakanseli Lutherani, nikakanseli Anglikani, nikakanseli sijui wanajiita KKMMC, sijui hawa kidogo walinivutia kwa sababu tulikuwa tunakunywa pombe. Hey, Waroma ndo niko mpaka sasa hivi samani, lakini tunakunywa pombe na Roma, sawa. Kona sali mimi bana.
Kaka.
Hapo hapo usiende mbali. Action.
We dada, mbona umesimama barabarani kama John Cena?
Hapana kakaangu, nilikuwa tu nataka kukuhubiria matendo makuu ya Mungu.
We. Hawe ndio vibaka wa kike, hapo mbaki mtu. Mbaki mtu.
Hapana kakaangu, mimi sijajia hayo. Nataka tu umjue Mungu, uondokane na hayo matatizo ulikuwa nayo. Wewe unajiona uko sawa kweli hapa?
We, mimi na tatizo gani mimi? Nina tatizo gani mimi? We niko vizuri tu mimi.
Unajua Mungu wa mbinguni ni Mungu wa ajabu sana. Anaweza akabadilisha historia yako wewe ukawa mpya na watu wasikuone kama wanavyokuona saizi. Hebu kaka, chukua moyo wako basi. Eh?
Sikiliza wewe dada, sikiliza. Mimi makanisa yote unayoyajua, sijui Anglikani, Assemblies of God, sijui of Shetani, of nini, sijui KK zote, mimi zote nimepita. Huwezi ukaniambia kitu chochote. Hata yale makanisa ya kuruka, he, sijui holi, sijui yale haleluya, ha mi haleluya, mi yote ishapita. Sasa mi nakwambia mimi niko katika kanisa moja nasema KKT, sijui hawa ni Roma. Hawa ndio kanisa ambayo niko. Wale wanakunywa pombe, mi nafurahi. Tunakunywa pombe sisi. Ndio kanisa langu, au sio?
Natamani uokoke umjue Mungu, uachane na masuala ya pombe kakaangu. Eh? Ubadilike basi. Eh? Utamani kuwa kama wengine ambao wanaheshimika kwenye jamii.
Wewe dada, au unanitamani, unataka kutongoza, mimi sina hela. Wewe kesho mimi nitakupatia hela, wewe kama unanipenda mimi fresh tu, yani ila kesho nitakupa hela. Sawa? Wewe usinizoee zoee tu hivyo mimi.
Kakaangu, nadhani ni ngumu sana wewe na mimi kuelewana eh? Ni ngumu sana, sio? Sasa nitaendelea kumuita Mungu kwa ajili yako.
Maana ndo nilipita.
Yeah.
Nipite. Sasa wewe hata unizoea mimi nachokuambia mimi kama ni makanisa nishasali sana. Sawa.